Ila usimamizi ndio key to success. Sasa kila mmoja wetu akizingatia ana watu wanaoongoza chini yake, basi lazima usimamizi ndio sehemu ya kufanya kazi zifanikiwe siku zote. Supervision, supervise vizuri, ukisimamia vizuri kazi, tutafanikiwa sana.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria wakati ilipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Rais Dr. Shein amesema kuwa usimamizi mzuri wa kazi sambamba na uadilifu kwa viongozi hao ni njia pekee ya kuimarisha utendaji wa kazi, ikiwa ni pamoja na kutoa haki kwa wananchi, hasa ikizingatiwa kwamba wizara hiyo inaigusa moja kwa moja jamii.
Hasa nyinyi wenzetu mnaodili na mambo ya sheria, maadili ni sehemu ya maisha yenu kila siku.
Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa ili watumishi wa umma katika kada zote waendelee kupata maslahi mazuri, serikali kwa upande wake itafanya jitihada zake pale tu mapato yatakapoongezeka.
Ili watumishi wa serikali wa fani zote, wa kada zote waendelee kupata maslahi mazuri. Lakini uwezo wa serikali yetu ukiimarika na nyenzo nazo zitaimarika pamoja na maslahi ya wafanyakazi. Na mimi nadhani hili jambo kubwa sana.
Rais Dr. Shein akaeleza azma ya kuanzishwa kwa skuli ya sheria, hali ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha sekta ya sheria nchini. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee amesema kuwa taarifa hiyo imetayarishwa vizuri na kuwasilishwa vyema, huku akisisitiza kuwa wizara hiyo ni kioo, hivyo ni vyema wakaendelea kutekeleza kazi zao kwa ufanisi.
Napongeza sana kwa kazi nzuri, lakini zaidi kama walivyosema wenyewe, wizara hii ndio kioo, na ni kujitahidi zaidi. Na shughuli zetu bahati nzuri nyingi ni nyeti na zinagusa wananchi moja kwa moja.
Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Zanzibar, Khamis Juma Mwalimu, ameeleza kuwa utekelezaji wa Wizara ya Katiba na Sheria umezingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imezungumzia sekta ya sheria katika ibara ya 121 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020.
Utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Katiba na Sheria umezingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imezungumzia sekta ya sheria katika ibara ya 121 ya ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 na mipango mikuu ya kitaifa ikiwemo MKUZA na Dira ya Maendeleo 2020, ambapo vyote kwa pamoja vinazingatia na kusisitiza suala la upatikanaji wa haki, kudumisha amani, utulivu na usalama wa maisha ya wananchi na mali zao.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo George Joseph Kazi akisoma taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa wizara hiyo ameeleza jinsi juhudi zinavyochukuliwa katika kuratibu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa maafisa habari kuhusu uandishi bora wa taarifa za kisheria.
Kuratibu mafunzo kwa maafisa habari kuhusu uandishi bora wa taarifa za kisheria.
Nao viongozi wa wizara hiyo wameeleza kuwa katika uongozi wa Rais Dr. Shein, sekta ya sheria imepata mafanikio makubwa sana, huku akieleza mafanikio yaliyopatikana katika wizara hiyo ikiwa ni pamoja na kupungua kwa ongezeko la migogoro ya talaka kutokana na mafunzo yanayotolewa na ofisi ya Mufti Zanzibar. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.